Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mhm.
So ndio maana mkawa mnaniona sikuwepo Instagram, sikuwepo nini, sikuingia Insta live.
Ukiingia live kama kawaida yako. Ulikaa wiki umemaliza?
But eh?
Wiki hujamaliza na uhakika.
Ah, no, sijaingia tangia nilikuwa niko yani tangia Ramadhani imeisha, yani kabla ya Ramadhani karibia na nilikuwa nasoma mwisho wa Ramadhani ya karibia na mwisho wa Ramadhani sikuingia
Walai. Ah, tulikuwa mwisho wa Ramadhani tuliingia. Ila nilijitahidi.
kwa sababu rafiki yangu alinisema sana ninapenda kuingia sana Insta live, so nikaamua nisiingie, lakini amerudi.
Mhm. Na lolote ya kuzungumza.
Alivyorudi nikaona bora nimrudishe kwenye Insta live.
Jioni amerudi.
Yeah, Kijuso amerudi, amesafiri amerudi, lakini nia na mazumuni ya kuingia Insta live, kuambieni, unapokuwa na rafiki au unapokuwa na mdogo wako akuletee zawadi, lakini ninachosikitika ndugu zangu ni sijapata hata zawadi.
Amerudi. Amerudi kutoka safari. Mm. Mhm. Mhm. Hii hapa. Aya, useme kingine. Useme kingine.
We mpumbavu, nalisha chama.
Sema kingine. Sema kingine.
Yaani mimi kweli
Zawadi. Mhm.
mimi wakulishwa chama
Chama chochote kilichopokea.
Yaani zawadi mi napewa chama.
Ndio ulizike kidogo unachopewa.
Kikweli sijapenda. Nikwambia kitu, sijapenda kama wana Insta nilivyokuwa, sijapenda tabia zao.
Kasema nini ndugu yangu?
Rafiki yangu, naomba nikwambie, you know me better.
Mhm.
Wewe unanijua zaidi.
Sana.
Mashemeji zako unawajua wote.
Sana.
So yani wana Insta imetokea kipindi sijapenda.
Mhm.
Yani wananizushia kitu ambacho sijakipenda kusema ukweli, yani acha tu ninyamaze, tuendelee vitu vingine. Ila sijapenda.
Pole ndo dunia ndugu yangu.
Ila nimekuja kujua zamani nilikuwa natamani kuwa, yani nikiwaona watu wanajulikana nilikuwa napenda sana.
Nasikitika sana. Sasa hivi
Nilikuwa napenda sana, lakini sasa hivi yani unajua juzi nilikuwa naongea na Bataia nikamwambia najuta, yani najutia kuwa mtu ambaye naijulikana.
umaarufu, yani umeuchukia umaarufu.
Ya, yani nimejikuta nachukia umaarufu.
Kwa nini?
Umaarufu yani yani natokea tu nimeshauchukia umaarufu.
Kwa sababu unasingiziwa.
Kwa sababu yani watu wanaweza wakafanya kitu ambacho yani mtu kuamka asubuhi kukuzushia kitu kwao ni kitu cha kawaida, ili mradi tu wapate vitu vya kuongea.
Unasingiziwa sana.
Unaelewa? Yaani mtu anaweza kaamka zake asubuhi, leo naamua nimchafue mtu fulani.
Mhm.
Kwa hiyo anakuchafua kwa faida zake yeye mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo mwanzo wakati naingia, yani nilivyokuwa napenda, yani watu nilivyoona wanavyojulikana, nilikuwa nasikia raha vile watu attention nini na nini.
Ulikuwa una enjoy.
Lakini sasa hivi
Imekuwa tofauti na ulivyokuwa unafikiria.
yani
Lakini wewe si ndio ulikuwa unaniambia, yani ukisikia watu wanakuongelea sana ujue una kitu. Kwa hiyo na wewe nataka kwambia una kitu kama ulivyokuwa unaniambia vile.
ya
Leo Priska, si wewe si ndio ulikuwa unanitia moyo juzi ulikuwa unaniambia. Si wewe si nilikuwa nakuhadisia mambo ya hivyo hivyo na hivyo, ukaniambia ukanishauri. Lakini ndio
no, lakini nikwambie kitu. Kuna raha ya kuwa msanii, yani kuna raha ya kuwa unajulikana na kuna karaha, kuna vitu, kuna hasara na faida. Yani ukiwa
faida yake, faida zipo na hasara ndio hizo, zipokee ndugu yangu.
kwa hiyo unaniambia nipokee.
Zipokee tu. Walimwengu huwezi kubishana nao, wakiamua kukuzushia lao wanakuzushia my dear. Hata useme nini, watu wakishaamua kukuzushia lao, ushasema, huwezi kuwazuia kuongea ndugu yangu. Kilichomo sali, omba Mungu. Shemeji yetu sisi tunamjua. Tunamjua.
Tumwambia kumbe Priska mweusi. Sio Priska mweusi, Priska ni mweupe kwa sababu tu sehemu tulokaa hamna mwanga na iPhone, unajua iPhone zilivyo.
Mwanga jamani.
Yani sijui nisemeje, najisikia vibaya but anyway. Okay, acha tu.
Utakuwa yatapita.
Yatapita shoga yangu.
Kuna mtu ameniambia nitajibu maswali. Nitajibu maswali ambayo nahisi kwangu yana mashiko. Lakini kama ninaona kwangu halina faida sitaweza kujibu kitu kama hicho. Kuna mtu kaniambia usilie basi. I feel like I'm crying right now.
Oya, unazingua.
Kiukweli naumia.
Kiukweli imekuuma.
Yeah, kiukweli. Yes, yani
Pole. Ukubwa huo. Kubwa jalala, pokea majalala matakataka.
yani kuna muda mtu unaweza ukaachika na mume ambaye uko naye. Kwa mfano mimi leo ningekuwa na mume nimeachika. Yani ningesema kabisa nina mume, labda nina mume, labda nimeolewa, alafu kuna vitu vinatokea ambavyo yani kama hivyo unavyoviona ni leo mimi ningeachwa.
Si unaachwa? Si kama na shemeji alivyotaka kukuacha kwa sababu ya hizo skendo zako.
Yeah, naachwa.
Unaachwa kwa upe ndugu yangu.
Kwa sababu mtu unajua, mtu anakuja kukupa kitu ambacho yani anakubebesha mzigo ambao yani unabaki unasema oh my God. Yani unashangaa. Hivi unajua mtu anaweza akakubebesha mzigo ambao mkubwa ambao hata wewe huwezi kunini kuubeba.
Haya. Wananzengo, mfarijini dada yenu, namsingizia. Namsingizia sana jamani. Bubu kaongea leo.
Yani unajua kwa nini nimebidi niongee? Kwa sababu nimeona imekuwa too much. Yani sina amani. Yani kila ninapoingia nakutana na drama, kila ninapoenda naona vitu vya ajabu. I say. Wewe cha umbea hapo pembeni kudadeki zako.
Sasa umbea ni mashemshem ndo tunajua mashemshem.
Kumbe cha umbea. Basi naomba tu tujitahidi tu tuwe, yani tuwe okay. Tujitahidi tu. Mungu atuepushe na husda jamani. Mtatufanya hizi drama tukose hata wapenzi ambao kweli wa kiukweli wanataka kiukweli.
Kiukweli.
Kiukweli wanataka kutupenda lakini watashindwa kutupenda.
Kiukweli dadangu jana alitaka kukosa ndoa. Yaani mimi ndo hela mimi kiukweli ulikuwa unakosa mume vo.
Kiukweli unaweza ukakosa mpenzi hivi hivi kabisa, yani mtu anakukosesha, yani mtu anaangalia anaona ah, yani ngoja nikwambie, mtu anaona hizo ah, kumbe kweli, kumbe hivi na hivi, kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, kwa hiyo labda ulikuwa unafanya vitu hivi na hivi, unaelewa?
Kwa unakosa mume jana vo. Nishukuru mimi sana.
Saa nyingine mitandao bwana inakosanisha watu, saa nyingine mitandao inaachanisha watu. Yani kuna muda unaweza ukawa upo katika serious relationship.
Kabisa.
Naomba nikupe mfano, mimi nishai kuachika. Nilikuwa na mwanaume nampenda kweli, yani ndo mpaka sasa hivi yani mitandao.